Mizigo. Mwambie jirani yako, mchukulie mwenzako mizigo. Tuna mizigo, niwaambie, mizigo mingi sana, iwe ya dhambi, iwe ya matatizo mbalimbali tulionayo, iwe ya changamoto mbalimbali tulizonazo. Mtume Paulo aliwaambia Wagalatia sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 5, anasema mkimuona mwingine anapotoka, anaenda mbali na ukweli, anaanza kukengeuka, ninyi mnaoongozwa kiroho, kwa upole na kwa unyenyekevu, tena kwa hekima, msaidieni, muonyeni, chukulianeni mizigo. Hajasema tuishaneni mizigo. Sasa muulize mwenzako, wewe unawatwisha wenzako mizigo? Muulize. Kwenye familia zetu tunatwishana mizigo, lawama kwenda mbele. Toka Adamu yalianza hiyo. Kwa hiyo kuta mwanaume na mlaumu mke wake, wewe umeharibu watoto humu ndani hakuna amani. Mwanamke anasema yaani wewe ndio sijui kama hata nikwambie nini. Yaani kama ingekuwa ni jini, jini, jini afadhali. Sasa jini kisirani. Shida. Kwa hiyo unakuta mnatwishana mizigo ndani ya familia badala ya kuchukuliana mizigo, kusaidiana, kwa sababu wote ni wadhambi. Akina baba, akina mama, wote ni wadhambi. Mimi ni mdhambi. Waraka wa kwanza Mtume Yohana kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Na anasema mtu anayesema hana dhambi muongo. Tena anafanya na Mungu mwenyewe muongo, kwa sababu ingekuwaje angekuwa na sababu ya kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo hilo tulikumbuke kwamba kumbe tunahitaji kuchukuliana mizigo. Ukimwona mwenzako anapigika, pengine ameanza kuchanganyikiwa, anakosa imani, anakosa hamu ya kusali, anakosa nini, jua ana mzigo. Uwe kama Kristo mwingine aliposema Yesu mwenyewe. Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28, njooni kwangu wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa sababu hiyo, kwa upande wa familia namalizia kwa maneno haya kwamba mwanaume na mwanamke unatakiwa uwe na maneno haya kumwambia mmeo, mme wangu njoo kwangu nitakupumzisha. Ili wanaume wapende kwenda kwenye familia zao. Kutoka tu kazini anawaza ngoja nimwahi mke wangu, wamenikera kazini, wamenikera kwenye biashara, huko wapi, kwa hiyo niwahi kwa mke wangu ili akanipumzisha, kwa sababu mke wangu maneno yake huwa ananiambia, mme wangu njoo kwangu nitakupumzisha. Akina baba mnatakiwa kuwa na maneno haya haya kumwambia mke wangu kama tulivyokuwa mwanzo kwenye appointment zetu nini, wakati wa uchumba na kadhalika, na kumwambia bwana, wewe hapa ndio umefika, utakula raha maisha, utakula maisha wewe. Kweli unamdanganya sio nini? Ah, wewe nini? Wewe ishi na mimi, olewa na mimi, acha wengine wajinga wajinga sijui unajua tena wanaume wanashuka ngeli. Sasa haya haya maneno akina baba tuendelee kuambia wake zetu, mke wangu njoo kwangu, mzigo wangu ni mwepesi, njoo lete mizigo yako hiyo, machungu yako. Kama unahuzunika, kama una hasira, wamekukera, sio wapi kwenye vikoba, sio wapi huko nini, yaani kokote kule unapata tabu, njoo kwangu, ili mke apende kukimbia kifuani, kukimbilia kifuani kwa mme wake. Sasa ukiwa namna hiyo, ndio utakuwa umefanya kazi mbili. Ya kwanza, utakuwa unamvuta kwako kwa sababu unamuonesha mfano. Maana kama wewe ni mchungaji wa familia yako, ni kichwa cha familia, utakuwa unamwambia basi fata mfano wangu mke wangu. Na ndio wito tunaoitiwa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza, Mtume Paulo anasema igeni kwangu, kwa sababu kama mimi ninavyoiga kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo mwanaume, kuanzia leo jitahidi uwe na jeuri ya kumwambia mke wako, mke wangu, iga mfano wangu, utafika mbinguni. Wanaume, wanaume.
Wanaume, yaani kila mwanaume baada ya haya maneno nitakayoyasema, jitahidi uwe na jeuri ya kumwambia mke wako, mke wangu, iga mfano wangu, utafika mbinguni. Mtakuwa na hiyo jeuri? Sawa. Kwa nini? Kama vile Kristo alivyosema, yeye ni mchungaji mwema. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10b alisema, mimi nalikuja, nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa hiyo mwanaume unamwambia mke wako, nipo ili mambo yako yawe safi, uishi maisha super, ufurahi tena upate na uzima, kisha uwe nao tele. Na kina mama kwa upande wa pili wa shilingi, muwaambie waume zenu, mme wangu na watoto, igeni mfano wangu wa maisha ya Kikristo, wa maisha mazuri haya, mtafika mbinguni, kwa sababu ninawapa mifano. Maana mtu Kristo aliwaambia mitume, Injili ya Yohane sura ya 13, akawaambia mnaniita mwalimu, mwanena mema. Anza aya ya 5 na kuendelea. Ndivyo nilivyo sasa, nimewapeni mfano na nyinyi kafanyeni hivyo hivyo, mwe mnaoshana miguu. Tunahitaji sana kuoshana miguu, niwaambie ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunahitaji kuoshana miguu, kutawadhana, kusaidiana kiroho, na kwa kufanya hivyo ndipo mtu ataona umaana wa kuwa na wewe. Kwa hiyo jitahidi wewe mama, jitahidi wewe baba, mwenzako aone wewe ni wa maana, kwa sababu wewe ni msaada kwake kumsaidia aweze kuupata uzima na kisha awe nao tena. Mbili, kwa watoto. Watoto wetu, vijana wetu wanaweza kuwa mwiba katika familia, na hasa tusipowasaidia. Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4 anasema hivi, watoto, kama kuna amri ni hii, mtoto waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Anasema hii amri ina faida mbili, kwanza unapata heri, lakini pia na uzima milele utaupata. Sasa anasema aya ya 3 na ya 4 kwamba akina baba nanyi wanafamilia, msiwachokoze watoto, bali waleeni katika mafundisho ya Bwana, katika malezi. Unakuta umeshindwa kabisa kuwalea watoto. Watoto hawa inakuwa ni shida kiasi kwamba sasa ni mwiba. Mimi nina message katika wengi ambao tunawasiliana, tunaosaidiana kwenye mashauri ya kiroho na nini. Mtu anakuambia mimi sasa hivi mwanangu ni kama msumari shingoni mwangu, kwa sababu ni maumivu tulionayo. Kuna mama mmoja mjane anasema mwanae alikuwa anamtesa kwa sababu mume wake alikuwa anatafuta sana mtoto wa kiume. Walipozaa mtoto wa kiume, sasa mapenzi yakawa kwa mtoto wa kiume, wengine wote mle ndani ni takataka. Sasa yakaja malezi ya kudekeza. Amedekezwa mtoto wa kiume kiasi kwamba yeye amewapandia vichwa na anaitwa yeye ndio baba wa familia, yeye ndio nini, mpaka baba amekufa. Huyu sasa kanavimba, unaona mtoto anavimba, mimi ndio baba, njoo baba, jamani, mkwe wangu. Kwa hiyo mtoto anavimba, hataki kuwasikiliza wazazi, hataki kuwasikiliza hawa, hataki mashauri yoyote. Wazazi wamepigika kwenye eneo hilo kiasi kwamba ni maumivu mpaka wao wenyewe wanaanza kugombana kwa sababu ya maumivu ya watoto. Sasa watoto wanahitaji malezi. Sira, Joshua bin Sira, sura ya 30 aya ya kwanza na kuendelea, inasema tunahitaji tuwalee hawa watoto, kama ikiwezekana piga hata finya mbavu zao, kwa sababu anasema cheka cheka na mtoto kama hutaki kulia naye baadaye. Malezi ya kudekeza watoto, malezi ya kuabudu watoto yametufikisha pengine kwa familia zetu hapa tulipo. Mtoto bado ni mdogo namna hii, lakini ana sauti, anaweza akawanyamazisha baba na mama. Tunaanza kuiga wenzetu huko Ulaya, eti kuna haki za mtoto, si kuna nini. Kwa mtoto anaweza kumshtaki baba yake au mama yake, peleka mahakamani kabisa, na anatetewa na Alelewe. Waebrania sura ya 12 wanasema wazazi tunahitaji kuwalea hawa watoto waweze kulisikia neno, waweze kumfuata Kristo. Nasema hivi, vijana na watoto hata hapa katika kigango chetu pengine wamekuwa mwiba kwa sababu wamejisahau. Kipindi cha ujana wako. Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza. Sasa vijana ambao hawashiriki jumuiya, hawashiriki kwenye viwawa, hashiriki kwenye kwaya, hayuko chama chochote cha kitume, kanisani haendi, lakini yupo yupo tu. Akija hata kanisani hakuaminiki, eti yuko kwenye kizuizi. Kijana uko kwenye kizuizi. Sasa unaweza kuona ni nani atalijenga hili kanisa? Mtume Paulo alimwandikia Timotheo waraka wa kwanza sura ya 4 aya ya 10 mpaka ya 12. Anasema kwa vijana, mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Sasa vijana wengi wamejidharaulisha. Unajidharaulisha, watu watakuheshimu vipi wakati wewe sio kielelezo? Kuna vijana wengine wanaamua kwa sababu amebarehe, amevunja ungo, wanaamua ngoja na mimi na nimeshafikia umri, najisikia hivyo, naamua sasa kuoa. Tena anajiozesha. Kuna familia moja wanasikitika sana, tuwaweke pia kwenye maombi. Yaani kijana wao alikuwa anasoma, amegraduate, kaja na degree yake na cheti cha ndoa, ameshafunga na ndoa kabisa huko huko. Yaani wazazi anakuja kumwambia mama nini sasa huyu mkamwana wenu, mkamwana wetu sasa unaona? Wanashangaa. Mlifunga ndoa lini? Sasa tayari. Si wewe ulienda kusoma. Kaenda kusoma, kasoma, kasoma, kasoma na masomo na mengine. Na haya makanisa mengine haya sijui wanasema ni ya kiroho. Hatari kweli kweli. Tunaambiwa zijaribu kwanza kwa Yohana sura ya 4 aya ya kwanza kuendelea. Si kila roho roho. Huyu alienda ile shule, hicho chuo pia kuna kinaendeshwa na hao wenzetu wa makanisa mengine haya. Anaambia hamna shida. Mungu huyu ndio anaonyesha kama umepata mke, umepata mchumba hapa hapa nini, sisi ukija tunabariki. Kwa hiyo kumbe na yule kijana akawa amemwona mwenzake huko na nini, basi akaamua mchungaji ndio yeye ndio kila kitu, kawabariki. Hawakushirikisha wazazi, wazazi hawajui hapa Upanga. Umeona? Kaniambia kaka Pasco, tusaidie. Huyu kijana amegraduate sawa, kaja na degree, tunashukuru Mungu, lakini kaja na cheti cha ndoa na mkamwana. Kwa hiyo tukubali tu ndio mkamwana, karibu mkamwana. Kwa hiyo wewe ndio nani? Mimi naitwa. Yaani mkamwana anajitambulisha mwenyewe kwa sababu hata hawamjui. Hakuna cha mshenga, hamna cha mahari, hamna cha send off, hamna cha kitchen party. Hiki ninachosema ndicho ambacho kinazidi kulibomoa kanisa. La tatu ambalo nataka nimalizie sasa ni kwamba kanisa letu liko kwenye vita. Tunahitaji tujue kanisa liko kwenye vita, na hivi vita ni kati yetu na Ibilisi. Sasa inawezekana kabisa, kwa sababu kanisa ni kama mwili. Tunaambiwa kwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 43. Kanisa ni kama mwili. Sasa kama ni kama mwili, lina viungo mbalimbali. Kuna watoto, kuna vijana, kuna kina baba, kuna kina mama, kuna watu wa karama mbalimbali. Hizi karama zote, aya ya 4 inasema ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Sasa kwa sababu vita yetu ni kati yetu na Ibilisi, shetani ana tabia ya kufanya, shetani huwa anafanya timing, anakutime ile karama, unakuwa unalibomoa kanisa. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao. Maana unaweza kukuta tu umeshataimiwa. Kwa hiyo sisi watu tunaangalia tunasema jamaa ameshataimiwa huyu. Kwa sababu unamuona mtu labda kwa mfano kwenye jumuiya, amistoi bwana. Halafu mnapomaliza jumuiya mnaondoka, yeye anaingia mfukoni, anaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti mchango wangu hapa. Sasa nyinyi wengine mmeingia ghadhabu, unaelewa? Hatutoi, hatutoi, mmeondoka. Yeye anatoa ili aendelee kulivuruga. Mkija bana, tutoi bwana, michango imezidi, imezidi sana. Kila siku sijui nini.
Jamani, tuchangie kanisa hili la kwenye familia na kuruka kanisa. Lakini ukiuliza mbona karama yako sio ya kulijenga kanisa, ya kuwatia watu moyo? Na mimi nimekuja ili niwatie tu moyo, niwaambie ninyi ni kigango cha mfano. Niwaambie kabisa, mimi toka kigango kinaanza, sisi tunatukalia matofali kule tukiwa Matias chini ya baba yule Mpalotini, waliweza kutunyanyua tukaweza kufika hapa. Tunaona kabisa ile vita. Kigango hiki katika vigango vyote vitano, sasa hivi cha Kenge tumemtoa mwenzetu kajitegemea, kehema yake kawa parokia na yeye, lakini ilikuwa cha Kenge, Bomba Mbili, Rada na Matias, vilikuwa vigango hivi. Hiki sisi tukaja, yani mimi kwa nikija kusali huku nabarikiwa na yani natamani. Kuna wakati nilikuwa natamani hata kuhamia, kwa sababu huwezi, si mpaka unaenda uwe kule kule. Kwa sababu tukabaki tu huko, lakini nilikuwa natamani kweli, yani nasema niwe hata mmoja wao. Kwa nikija nikisali huku, nikifika huko na wasimulia leo nimesali hapo hino. Hey, mbona na sisi hujatuambia mke wangu umehamia hapa? Mbona sisi ndio hujatuambia? Sasa basi labda Jumapili ijayo. Kwa hiyo tunatoroka kule tunakuja huku. Unaona? Kwa sababu hapa tunaona pana chemchemi, waumini wake, viongozi wake, kila mwanafamilia yuko hivyo.